Kama sivyo ningaliwaambia,
Kama sivyo ningaliwaambia.
maana naenda kuandalia mahali.
Yesu ameenda kuandaa nini kanisa?
Mahali,
Nyumbani mwa Baba kuna nini?
makao
Kuna makao machache.
mengi.
Tunataka tujue hivi kweli hivi makao aliyoenda kuyaandaa Yesu ni ya namna gani? Umemaliza mstari wa 3?
Watatu inasema, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
Kienda kuandalia mahali, tarudi tena niwakaribishe kwangu.
ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Ameenda kuandaa nini kanisa? Jamani, nini? Nyumbani mwa Baba kuna nini?
Makao mengi.
Sasa unajua hiyo mimi nilipokuwa nikisoma nilikuwa najiuliza, sasa kama Yesu ameenda kuandaa makao alafu anasema nyumbani mwa Baba kuna makao nini?
Mengi.
Sasa tayari na kama vile anatuonyesha makao yapo. Lakini kwa nini anaenda kuandaa makao? Kuna watu wanadhani, hebu nenda kitabu cha Zaburi 90. Kuna watu wanadhani ya kwamba Yesu kitendo cha yeye kuondoka kwenda mbinguni mpaka leo tangu alipopaa anashughulika kujenga majengo ya wale watakao okolewa na mahali watakapokuwa wanalala, kama kuna sijui kutakuwa na ni mabweni, sijui kutakuwa na nini. Na hasa wanaposoma kitabu cha Ufunuo sura ile ya 22, 21 na 22, anaposema ya kwamba mji ule ni wa mraba, Anasema kazi kazini milango mingapi?
Mitatu.
Mingapi?
Mitatu.
Kusini, mashariki, magharibi.
Mitatu. Mitatu. Mitatu.
Watu wanadhani ameenda kuandaa jengo au majengo, lakini andiko linaposema habari ya makao, angalia Zaburi 90 mstari wa kwanza inavyosema.
Zaburi 90 mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasemaje?
Hapo mbona haieleweki?
Umeikosa?
Hapa.
Zaburi 90 mstari wa kwanza. Msomaji amekosa. Bwana umekuwa makao. Jamani, umekuwa nini?
Makao yetu
Makao yetu. Kizazi baada ya nini?
baada ya kizazi.
Kumbe Bwana mwenyewe ndiyo makao ya nani? Yetu. Andiko hili liliandikwa kabla ya Yesu hajaja kuzaliwa duniani na kutoa kauli hiyo mbele ya mkutano aliyokuwa akiuaga siku ile.
Njia za simu
Kwa hiyo unajua kwa nini Yesu anasema anaenda kuandalia makao? Haya makao, ikiwa Mungu mwenyewe ndiye makao yetu, vizazi baada ya vizazi, maana yake ni hivi: Yesu anapotoka duniani anakwenda kwa Baba, anakwenda kuandaa makao. Tafasiri yake ni kwamba alikwenda kutupatanisha na nani? Na Baba yake kwa njia ya kafara yake na damu yake. Kwa hiyo ili Mungu wetu au Baba yetu wa mbinguni aweze kuwa makao yetu kama linenavyo andiko la Zaburi 90 mstari wa kwanza, maana yake lazima sisi tuonekane hatuna hatia mbele za Mungu.
hadi kule hadi na kule imeanzia mbili kabla imeanzia mbili
Sote tunajua tangu mwaka 1844 mpaka leo, mpaka Kristo atakaporudi, atakaposema imekwisha, Kristo kazi yake kubwa anayoifanya mbinguni ni yeye ni kuhani akituombea kwa nani?
kwa Baba.
Kwa Baba. Anatupatanisha kwake yeye ambaye ni makao. Jamani, makao ya nani? Makao yako, makao yangu. Kwa hiyo hajengi majengo. Mungu mwenyewe anajitosheleza kuwa makao. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hata ukisoma katika Waebrania anasema ya kwamba ametuandalia mji. Wakati Paulo anaandika, Yesu tu ana muda mchache ameshapaa. Ametuandalia mji. Na Yohana anaandika, anauona ule mji. Muda mchache baada ya Kristo kupaa, anauona mji, anasema mji ule ni mraba. Barabara zake za dhahabu. Kuna bahari ya kioo. Sasa ina maana kama ingekuwa ni majengo na Wakati Yohana anaona vitu kama hivyo, maana yake Kristo alishamaliza kazi hiyo zamani mno kujenga hivyo vitu. Tangu Yohana anaonyeshwa kila kitu kilikuwa kimeshakamilika. Sasa tangu wakati huo mpaka leo, ni nini kinachomkawisha Yesu Kristo kurudi? Ni swali la kujiuliza, na majibu yake ni kwamba hapendi mtu yeyote afanye nini?
Apotee.
Apotee, bali wote wafikirie nini?
Toba.
Toba. Kwa hiyo wewe na mimi, Mungu anatupenda sana sana. Kutana na Yesu. Halo?
Yes.
Kutana na Yesu pale anapotushangaza. Kurudi kwa Yesu mara ya pili kutakuwa kushangaza sana. Kwa Kiingereza nilikuwa najaribu kuangalia hii title, anasema kutana na Yesu pale anapotushangaza. Anasema meet Jesus when he surprises us. Kutana na Yesu wakati au pale anapotushangaza. Surprise, kwa mfano mtu anasema umenifanyia surprise. Maana yake ni nini?
Mshangaza.
Maana yake ni nini? Umenifanyia surprise, umenishangaza, umefanyaje? Surprise ni jambo ambalo hukutegemea utendewe. Kama ni zawadi, hukutegemea kuletea zawadi kubwa namna hiyo. Ndio maana ya surprise. Ni tendo lolote ambalo hukutegemea la upendo na wakati fulani linaweza likawa la hatari, lakini mara nyingi surprise inakuwa ni tendo, jambo ambalo mtu anatendewa na yeye anashangaa. Pengine mtu amepewa zawadi au amemsaidia jambo fulani ambalo hakutegemea na akafikia level ile. Sasa sikiliza, sehemu ya pili ya somo hili, kando na siku ile Yesu anapaa, aliwashangaza namna alivyoondoka, hawajawahi kuona, na nadhani wakati ule hata ndege hazikuwepo zilizokuwa zinapaa bila kupaishwa na kitu kingine. Kabla teknolojia ya kurusha ndege ilikuwa bado. Sasa wanamuona anapaa na wingu linampokea na wanasikia nyimbo na wanatokea watu wawili wana mavazi meupe, alafu hao watu wanawaeleza ya kwamba huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mnavyomuona akienda zake wapi? Mbinguni. Hiyo ilikuwa ni very surprise, very big, big surprise. Kwa hiyo kitendo hicho cha surprise ndivyo atakavyokuja. Unajua maandiko yanatuambia hivi, Yesu atakuja kama mwivi ajavyo nini? Usiku, kipindi ambacho dunia imezama katika shughuli mbalimbali. Watu wanasoma, watu wanapanda na kulima na kuvuna, watu wanajenga, watu wanabomoa, watu watakuwa wakiuza na kununua. Watu watakuwa wanashughulika na vitu vingi bila kutegemea. Anasema kwa mfano ukisoma katika Luka sura ile ya 21, hebu some kidogo hapo. Some kidogo Luka sura ya 21 mstari ule wa 34, msomaji soma hapo. Anasemaje?
Luka 21
Mstari wa 24 anasema
mstari wa 24 anasema wataanguka kwa ukali wa upanga.
Ni 21, 21, 22. Ni 34, soma.
34 inasema basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla
Anasema ndio, jiangalieni mioyo yenu na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia kwa ghafla
kama mtego unasavyo.
kama mtego unasavyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua mtego, hata wangapi wamewahi kutega? Tega chochote, iwe ni nguruwe pori au nyani au yes, nimeona mikono ya watu wengi. Namna unavyomnasa yule panya, mtego uliouweka, ndivyo Yesu atakavyokuja. Wakati ambapo hakuna anayetegemea, maana hakuna ajuaye siku wala nini wala saa.
Wala saa.
Anasema sasa, jiangalieni mioyo yenu na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia kwa ghafla kama mtego unasavyo, kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Mungu anatangaza ya kwamba atafanya surprise, jambo ambalo hatukutegemea. Katika maisha yako wewe umejiandaaje? Alafu kwa sababu ni surprise, kutakuwa na makundi mawili. Wale ambao wamejiandaa kumpokea, Biblia inasema watashangilia. Lakini wale ambao hawakujiandaa, Zaburi 62 na ule mstari 68, Zaburi 68 na ule mstari wa kwanza hadi wa pili, neno la Mungu linasema mambo haya: wataukimbia uso wake. Hata kwenye Ufunuo anasema wataiambia miamba, tuangukieni, tusitirini mbele ya uso wa nani? Wake yeye aketie mbele ya kiti, aketie juu ya kiti cha nini? Cha enzi. Zaburi 68 mstari wa kwanza anasema Mungu huondoka, adui zake wakatawanyika, nao wamchukiao huukimbia uso wake. Kama moshi upeperushwavyo, ndivyo uwapeperushavyo wao, kama nta iyeyushavyo mbele ya moto, ndivyo waovu wapoteavyo usoni pa Mungu. Anasema waovu wanatawanyika kama panya anayekutana na paka. Na Yohana anatuambia, waraka wa kwanza wa Yohana sura, napomalizia waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili na ule mstari wa 28. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 2, wadogo, watoto wadogo, kaeni ndani yake ili kusudi atakapofunuliwa muwe na ujasiri, kwa sababu itakuwa ni surprise, bonge la surprise. Anasema muwe na ujasiri wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wapendwa, tuniseme ya kwamba tujiandae na kuja kwa Kristo anapokuja mara ya pili, kwa kuwa itakuwa ni atatushangaza kwa namna atakavyokuja na mawingu na malaika na farasi wa moto na magari ya moto. Atatushangaza mno, maana malaika wote watakuja, watamsindikiza. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nao. Na siku hiyo, kwa wale ambao watakuwa na ujasiri kukutana naye siku ile, anasema ya kwamba na wao watapaa kutoka hapa kwenye ardhi kuelekea mbinguni kama yeye alivyokwenda. Yeye alikwenda, alipanda juu ya kerubi akapaa. Tumesoma Zaburi 18 mstari wa 10. Na hata sisi anasema kufumba na kufumbua tutanyakuliwa, nasi tutamlaki Bwana wapi?
Mawinguni.
Hewani. Ni nini kitatunyakua? Gari, magari ya moto na farasi wa moto. Yaani namna walivyoondoka akina Elia na hata alivyoondoka Yesu Kristo, ndivyo hata sisi tutatoka katika hii, katika uso huu wa dunia kuelekea mbinguni tukiwa katika magari yale yenye mabawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hili ni tumaini la hakika, na ni tumaini hili linatuongoza kufanya matengenezo, kwa sababu itakuwa ni surprise. Kabla ya surprise kuja, hebu jipeleleze katika maisha yako, umuombe Mungu akusaidie moyo wako uwe umeandaliwa kukutana naye kwa ushangao ule. Usije ukaogopa na kukimbia na kujificha. Nisije nikaogopa na kukimbia na kujificha kwa sababu ya kuonekana kwake kwa utukufu wake. Bwana asifiwe sana. Mimi ninatamani sana siku ile nimuone Mwokozi wangu aliyenifia pale msalabani. Sijui wewe. Ninatamani sana. Hili ni tumaini la wote.
la hakika na sio story, lakini tumepewa muda wa kujiandaa. Ndio maana Mungu ameleta siku hizi 10 za maombi. Tunapokutana naye tunafanya agano naye. Yaani wewe kuja hapa sio bure. Huwezi kujua mbingu zinafanya nini kwa ajili yako katika siku hizi. Kuja kwako hapa na kutafakari juu ya ukuu wa Mungu na kutafakari juu ya nyendo zako na kufanya matengenezo, huwezi kujua. Lakini kikubwa, tunapoomba, tunapojiandaa kuja kwake, omba pia Mungu akujalie, tubu dhambi zako, omba Roho Mtakatifu. Hayo mambo ni ya msingi sana. Omba Mungu akuondolee moyo wa kuwa mgumu kwa kutojiandaa, lakini mshukuru Mungu kwa surprise aliyoipanga kuileta. Bwana asifiwe.
Amen.
Tubu makosa yako, omba Roho Mtakatifu. Tunapokwenda katika maombi jioni ya leo, tutakwenda kuomba tukiwa wawili wawili, na utakapokuwa ukiomba tumia dakika moja na mwenzako atatumia dakika moja. Hata kama mkitumia dakika mbili mbili sio mbaya, kwa sababu tumekuja kumimina mioyo yetu kwa Bwana. Mwambie Yesu, surprise hiyo isinipite pembeni, japo sijui ni lini, lakini niko tayari kukutana na wewe kwa ujasiri na kushangilia siku hiyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunapotawanyika katika magoti, tafuta mtu ambaye inawezekana hujawahi kuomba naye. Leo piga magoti na mtu huyo, mwambie Bwana juu ya kile ambacho ni cha msingi mno, ili uweze kuwa tayari kukutana na surprise ya Bwana. Anakuja upesi Yesu Bwana wetu, msafiri mbali na kwao. Alisema dhahiri nita amini na uje e Bwana. Yo aja Yesu anakuja dunia, wasafiri wote watapumzika, Yesu anakuja. Haleluya. Basi dakika mbili mbili mwambie Bwana. Baada ya hapo tutakuwa na session nyingine ya mwisho ya maombi. Karibuni sana.